Unapata, ukitaka maziwa unachukua. Karibu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية، ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينسب أظهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي وارده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد، حفظ الإله كرامة لمحمد، آباءه الأمجاد صون الاسم. حفظ الإله كرامة لمحمد، آباءه الأمجاد صون الاسم. تركوا السفاح فلم يصبه ظمآن من آدم وإلى أبيه وأمه. سرى سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله، عطر اللهم، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شريف بالصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala hilo hilo. Lakini sawa, hata aya za Qur'ani zimeshuka kutokana na matukio. Basi inshallah wakati utatoa majibu. Asante sana kwa kusoma mlango wa tatu vizuri, tumefurahi. Allah akupe baraka nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akupe mke bora sana. Maana mchana mnaambia watafuta mke, basi akupe mke bora sana. Sallallahu ala Muhammad. Mlango wa tatu, Ustadhi Babu kutoka Tabora. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu tuitikie maulid. Kama tulivyosema, tukianza mapema tunamaliza mapema. Hata tukila mapema tunapata ladha ile sio ya daku, inakuwa ya chakula cha jioni. Karibu Ustadhi.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدرة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أم المصطفى.
السرور كأس قبيا. وبشرت الجن بأغلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبة الرهبانية، ونجد بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنك تاب. وأتيت أمه في المنام فقيل لها فقيل لها فقيل لها فقيل لها فقيل لها فقيل لها. وأتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا، لأنه ستقبض عقباه عطر اللهم، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شيء من الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Kwenye hadhara yetu tunaendea ukingoni, kwa maana tuna mgeni wetu rasmi, tuna wageni kutoka mikoa tofauti na mashehe zetu wenyeji wa hapa mjini. Tufanye itifaki hiyo ya kuzungumza viongozi wetu kwa muda mfupi tu katika yale watakayojaliwa, ili tufikie mahala twende tukaimalize hadhara yetu mapema, kwa sababu baada ya hadhara hii ya kwanza tunaendelea tena na dhikri hapa. Kwa hiyo wale maushaki wasiondoke. Tumkaribishe shekhe mwenyeji, shekhe wa wilaya Tabora Manispaa, kwa ajili ya itifaki ya viongozi wetu, mashehe zetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kumaliza hadhara katika muda tuliokadiria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu mkurugenzi wa basi za MDS au kampuni ya MDS Muhammad Nasr Hamdan au maarufu tumezoea kumwita Medi, ambaye kwa wadhifa wake ni mneki. Mheshimiwa khalifa wetu wa Tariqatul Qadiria Zawia ya Temeke, lakini pia ni shekhe wa wilaya ya Temeke ambaye kwa hapa, kwa sababu hadhara hii inaendeshwa kitarika, basi yeye ndiyo makamu ya sisi, tuko chini yake kwa sababu hadhara hii inaendeshwa kitarika na yeye ndiyo hasa, hatufanyi jambo ila tumemuuliza yeye. Karibu sana khalifa wetu. Lakini Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Simiyu na kadhi wa mkoa wa Simiyu, ndugu yangu Sheikh Kwezi, karibu sana. Mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Tabora Sheikh Ibrahim, Mheshimiwa Shekhe wetu na mlezi wetu Sheikh Muhammad Bega, Mheshimiwa Imamu wa msikiti wa Ijumaa Sheikh Shabani, Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Chemchem Alhaji Kasongo Amrani. Ndugu zangu mashekhe ni wengi, siwezi kuwataja wote kwa kuchelea kwa muda. Naomba hao niliowataja kwa itifaki wao wametosha, isipokuwa wengine tutawataja kwa kuwatambulisha. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba nichukue fursa hii kwa uchache sana ni wainue baadhi ya wale ambao waliohudhuria katika hadhara hii, na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad, anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu hadhi zao. Sasa bila kuwatambua watu kama wapo, si jambo la sawa. Hadhara hii imehudhuriwa na wageni wetu kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Temeke na Kigamboni, na wameongozwa na shekhe wetu Sheikh Zailai ambaye ni khalifa wetu, ambao wao watatambulishwa baadaye kidogo pale ambapo tutakapokuwa tumempa fursa shekhe atoe salamu na aeleze kidogo. Lakini mimi nichukue fursa hii kutambua uwepo wa maimamu, na nimefurahi sana nimeona maimamu wetu wengi wako hapa. Sasa kwa umoja wenu maimamu, hatuwezi kumpa maiki kila mmoja, basi tusimame tu ili wageni wetu watuone na mgeni rasmi pia atuone kama tupo. Maimamu wote naomba tusimame, tusimame maimamu wetu, alhamdulillah. Yesu Mungu akulipeni kila la kheri kwa kuja. Basi tukae. Basi kwa upendeleo kabisa, kwa sababu yuko mkubwa wenu hapa wa maimamu ambaye ni Sheikh Shabani Salum, na yeye ndio mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Tabora. Basi kwa niaba yenu yeye nimpe maiki ili atoe salamu na dakika moja, kama atakuwa na neno anaweza akasema. Sheikh Shabani, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina jambo, nimelewa na mambo mengi, Qur'ani na sifa za Mtume, na kila kitu na kenyewe kina matatizo yake. Hata akili kwa wale ambayo wanamdharau na kudharau mahafili kama hizi za kumsifu Mtume, wana maradhi ya akili. Sasa akili ikishaugua haina tiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wagenini karibu na tumsifu sana Mtume. Mtume ndio kila kitu. Pasina yeye basi kulikuwa haja Mwenyezi Mungu hakuna haja kuumba ulimwengu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Mashekhe wa kata tusimame, tulioko hapa tusimame. Mashekhe wa kata tuliohudhuria, inshallah tusimame wote. Sheikh Juma yuko wapi? Haya, na inshallah hawa ndio mashekhe wa kata ambao tuliohudhuria katika hadhara yetu hii. Basi tukae inshallah. Kwa niaba ya serikali naomba maiki iende pale kwa diwani wetu Alhaji Kasongo Amrani, utoe salamu tu kwa niaba ya serikali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsan awwala bitaqwallahi wa ta'at. Kwa kuwa muda umekwenda sana, niseme kwa heshima na taadhima, karibuni sana kata Chemchemi. Alhamdulillah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuko salama. Kwa kumalizia, niseme neno moja. Mwalimu siku moja alikuwa anasafiri na wanafunzi wake, wakapita kati ya milima miwili, pembezoni mwake kulikuwa na kiza kikubwa. Mwalimu akawaambia wanafunzi wake, tunapita katika kiza kikubwa, atakayeokota kidogo atajuta na atakayeokota kingi atajuta. Walipotoka Sifu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa bahati mbaya, ndugu yangu, hadhara hii ukimsifu kidogo baadaye utajuta, na ukimsifu kingi utajuta kwa nini usiongeze. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tunaye kadhi wa mkoa ainuke atoe salamu na wageni pia wakujue Sheikh. Huyu ndo kadhi wetu wa mkoa anaitwa Sheikh Ibrahim Haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Hauna una chochote? Haya. Asante. Naomba maiki ije huku. Tunaye shekhe wetu wa Shia, shekhe wa mkoa wa Shia, Sheikh Sahib, tunaomba utoe salamu tu kwa heshima, kwa sababu ya muda. Najua mada zako zile, lakini muda si rafiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuatia hapo ni khalifa wetu wa Shadhilia, Sheikh Hamudi Ali, naomba nawe utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Ahmad Hussein Kaite tumemwona huyo, huyo ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya, lakini pia ni shekhe wa taasisi yake anayo inaitwa Istiqama Foundation.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia nimefurahi leo tunao ndugu zetu Al-Qadiria Aslia wako hapa. Siku zote sisi tunalingania umoja, alhamdulillah. Nimefurahi sana kuwaona. Naomba kiongozi wa tarika aliyoko hapo, khalifa au rais wa shirikisho, basi ainuke na atoe salamu kwa niaba ya Tarikatul Qadiria Aslia.